Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo tukiendelea darsa yetu katika kukumbushana kunako kuiandaa akhira yetu. Leo tunakumbushana kuiandaa akhira kwa kuipamba, kuiandalia mambo mazuri yenye kumpendeza Allah tabaraka wa taala, kwani yale ambayo unayafanya leo jua ndio utaenda kulipwa na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Anasema msemaji, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunaha, hakuna nyumba kwa ajili ya mtu baada ya kuwa amekwisha kufa kwenda kuikaa, illa allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa ile ile nyumba ambayo alikuwa kabla ya kufa alikuwa anaiandaa, anaijenga. Yani yale matendo ambayo unayafanya sasa ndiyo yanaandaa nyumba yako ya mafikio kwake Allah tabaraka wa taala. Fa in banaha bikhair, akiwa ameijenga nyumba hiyo kwa kheri, taba maskanuhu, basi yameshakuwa mazuri mafikio yake, yamekuwa mazuri makazi yake mbele ya Allah. Wa in banaha bishari, na akiwa ameijenga nyumba hiyo kwa shari, kwa matendo maovu ya kumchukiza Allah tabaraka wa taala, khaba baniha, basi amepata hasara ujenzi wa nyumba hiyo. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, tuendelee kuyafanya yalikuwa ya kheri ili kesho tuweze kuyapata malipo yalikuwa mema na Allah tabaraka wa taala tupokee ile hali ni wenye kuridhiwa naye Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa haya machache kwa leo. Basi msiache kutuforo katika akaunti yetu za kijamii RJ Pro Media pale YouTube, lakini RJ Pro Media TikTok, Facebook pamoja na Instagram. Leo ulikuwa na mimi Darwish Hassan Qasim Maftaha, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.